Pressure kwenu kama wachezaji imekaaje ukizingatia mmepata ushindi wa goli moja ambapo kwenu mmechukulia kama sio ushindi ambao mkubwa?
Pressure ni kubwa kweli, yaani kwa sisi wachezaji mpaka nje kwa mashabiki, kwa sababu goli moja na ugenini na tumedeserve kupata magoli zaidi ya moja, ndio pressure inakuja hapo, lakini niombe mashabiki kwamba sio na wasiwasi, waondoe pressure. Zanzibar wataenda kufurahi.
Na ninyi kama wachezaji pengine mkikaa pamoja kuelekea katika mchezo huo mnazungumza kitu gani?
Tunahamasishana kwamba hakuna chochote zaidi ya kuweza kufunga magoli mengi na kuweza kupata ushindi kila mechi. Hicho ndio kikubwa kwa sisi wachezaji. Ndio maana kila mechi ambayo tunacheza tunajituma kwa 100% tuweze kufunga magoli mengi na kuweza kupata ushindi.
Na wewe kama kapteni, kocha pengine amezungumza na wewe ama wachezaji wengine katika kuhakikisha kwamba wanawajenga sawa kisaikolojia kuelekea katika mchezo huo?
Ndio tumezungumza sana, tumezungumza na mwalimu kwenye kikao na tumekaa sisi kama wachezaji. Ni kweli, lakini kila mmoja anapa sababu yake ni hivi na hivi, kwamba labda katika timu ya taifa safari mpaka afika pale uchovu ule, lakini tukasema kwamba wenyewe kwa wenyewe tumesameheana, ishapita hali sasa hivi ni akili yetu, nguvu yetu ni kuelekea Zanzibar na kuweza kupata magoli mengi zaidi kila tukipata nafasi.
Sawa. Beka, tukiachana na mchezo hapo kesho kutwa, tutazame timu ambayo ulikulia kabla ya African Sports. Kuna timu ambayo ulikulia ambayo ilikulea. Pengine wewe kama mchezaji hujatamani kumchukua mchezaji mmoja kuweza kumsaidia aweze kuja kutambulika katika ligi?
Hamna wachezaji wengi tu ambao nawasaidia. Wanakutana na uwezo wa kuwasaidia nawasaidia, na wengi mpaka pale wametoka, wapo wengine wako Coast nadhani, kama Wassim Mfuko katoka timu ambayo mimi nimelelewa, wakati tunacheza pale alikuwa mdogo sana. Yupo Chuma golikipa yule, na yupo Mwakisiki, wapo wachezaji wengi sana wanacheza pale.
Na wote walipita kwa mguu yako wewe.
Wote walipita kwa nguvu yangu, na hata kama hao hawajui, lakini mimi pia nipo katika 100% pale kujenga watu wa pale, sababu mimi nimetoka pale, nilikuwa nauza pale, kwa hiyo hata maisha ya pale yanakuwa rahisi kwangu.
Na safari yako kutoka African Sports kwenda Coastal Union kuja Young Africans. Wakati unatoka Coastal Union tuliona kama unahitajika na timu mbili, Young Africans lakini pia kwa upande wa Simba. Wewe kwako mchezaji, pressure ilikuwaje? Ukiamka unaingia huku Beka kavalishwa jezi ya Simba, ukija huku kavalishwa jezi ya Yanga.
Kwa hiyo lazima kina pressure, maana nilikuwa ndo mchezaji ambaye nipo mchanga na kwa nimetoka Coastal, nipo Coastal na vilabu vingi kwa vinanihitaji hivyo viwili vikubwa, lakini nashukuru kuna meneja wangu ambaye Kasa Musa aliondoa pressure, akasema cheza kwanza mpira, mambo mengine yote niachie mimi, na kweli yote nilimwachia yeye, kwa kila kitu timu zote kwanza ongea na yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo nyuma tu ya pazia, kwamba mpaka mwisho nikaambiwa saini hapa, kwa makubaliano ambayo tumekubaliana, basi nikaenda kusaini.
Kwa hiyo wewe kama mchezaji, kuna timu ambayo ulikuwa unaitamani zaidi kucheza ama ulikuwa unasema timu yoyote ambayo itakuja na ofa nzuri mimi nitaenda kucheza?
Hiyo ndio kikubwa, kwa sababu mimi mchezaji na tafuta maisha, kwa siwezi kupenda kitu ikiwa napata maslahi madogo. Mchezaji anataka maslahi makubwa, kwa hiyo nikamwambia ikifika kitu ambacho tumekubaliana basi mimi nasaini.
Na Bakari, tunafahamu pia wachezaji wanaocheza yani ni mashabiki wa timu zao. Hivi huwa inawezekana labda mchezaji ni shabiki wa timu fulani lakini akaenda kucheza timu nyingine akahamishia mapenzi kwenye timu ambayo anaenda kucheza kutoka kwa timu ambayo alikuwa anachezea?
Wachezaji wengine wanawezekana kuwa hivyo, lakini kwa upande wangu mimi hapa huwaga mapenzi yangu naelekea kwa timu ambayo imenisajili. Yaani ndo nahamishia pale kwa sababu ndo kaona umuhimu wangu, kaona kwamba nafaa kucheza pale mpaka nisajili. Kwa hiyo mapenzi yangu yote nahamishia pale kwa 100%. Sina timu ambayo ninaipenda wala zaidi ya hiyo ambayo nachezea.
Okay. Na tukitazama wachezaji ambao washapita Young Africans, tuzungumzie sana kwa upande wa walinzi, nafasi ambayo wanacheza. Mfano kama John Mwansasu lakini kina Cannavaro. Ni mchezaji gani ambaye unamkumbuka sana na pengine unapenda kufuata nyayo zake?
Cannavaro.
Cannavaro. Kwa nini?
Alikuwa napenda kumuona yeye anavyocheza. Kwa hiyo napenda kufuata nyayo zake pale alipoishia yeye, mimi naweza kuendeleza.
Ni striker gani wa ligi kuu ambaye huwa anakupa ugumu, unasema nikikutana na mtu fulani huwa napata tabu sana?
Charles Lafia.
Ila pia huwa anakupa ugumu gani kucheza?
Jinsi anavyocheza tu basi wala ananipa ugumu. Kwa sababu wote wanakuwa wa timu yangu 100%. Kwa hiyo kwa legelege tu basi naweza kukutoa nje.
Kwa ila afya popote pale alipofahamu kwamba huwa anakusumbua sana.
Ndio yaani ndio kwa changamoto siku nitakutana naye.
Ulishawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia.
Kwa Wewe ni exclusive kwake.
Saizi ajui. Sijawahi kumwambia.
Sawa, lakini tukiachana na hilo, pengine pale ambapo unafanya makosa ambayo yanaigharimu timu, wewe kama mchezaji unajisikia vipi?
Kwa mchezaji yote lazima ajisikie vibaya, lakini kwamba haina budi, ilishatokea. Kwa hiyo kama wewe mchezaji utakuwa usiingie unyonge, utakuwa upambane timu yako ipate kushinda, lakini kwamba umefanya mistake basi hamna binadamu ambaye mkamilifu 100% asikosee duniani, hakuna. Lakini unapokea changamoto jinsi zinavyokuja unazipokea hivyo hivyo.
Ni tukio gani pengine ambalo unalikumbuka katika mechi ambayo ushawahi kucheza dhidi ya mtani Simba?
Tukio baya au zuri?
Lolote tu, zuri, baya.
Mimi tukio ambalo nakumbuka ile tulifunga goli moja, alifunga goli Zawadi Mauya. Alifunga goli Zawadi Mauya, lakini umaarufu kapata Mzee Mpili.
Ilikuwaje hiyo?
Alifunga goli Zawadi. Lakini wote wanajua kama Mzee Mpili kipindi kile ni kwamba mimi nina watu umaarufu akapata Mzee Mpili.
Kwani yaani man of the match alikuwa ni Mzee Mpili.
Kuliko Zawadi Mauya. Yaani sifa alipata mtu mwingine kuliko mtu alifunga goli.
Oh.
Bakari, ni kiwanja kipi ambacho umekuwa ukitamani ambacho kimekuwa kikikupa shida sana katika labda viwanja vya mikoani? Maanake wengi tumekuwa wakisema kwamba viwanja vya mikoani vimekuwa vinawasumbua sana, hususan nyinyi timu kubwa mbili ambazo mmezoea kucheza Dar es Salaam.
Na labda kwa upande wangu mimi hapa naisema upande wangu mimi hapa. Sababu nimetoka timu ya Coast. Ya kutokana na timu yetu chezea huko Tanga pia uwanja wake pia sio mzuri. Kwa hiyo mimi viwanja vibovu pia nimevizoea. Kwa hiyo mimi nitakapoenda sehemu yoyote kwangu mimi ni sawa.
Okay, Beka, tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni mahasimu. Nyinyi kama wachezaji mnapokuwa nje ya uwanja, huwaga mnapata yani nafasi ya kukaa pamoja, kuzungumza, kupiga story, ama huwa mnaogopa labda pengine mtaambiwa mnaihujumu timu?
Hamna masala mpira ukishaisha nje ya uwanja huko kunakuwa na tutakuwa ni ndugu na marafiki na tunakaa tunaongea, sababu mpira ukishaisha kuna maisha baada ya mpira. Nani hujui nani atakuja kusaidia baadaye. Kwa hiyo uhasimu wa Simba na Yanga usiingize katika maisha mengine ya baadaye. Kwa hiyo tunaongea na wachezaji wetu vizuri na tunakaa kama ndugu.
Ni mshikaji gani wako ambao uliwahi kusoma naye pengine ulikuwa unajua kabisa mpira, yaani mpaka sasa hivi ukimkumbuka roho inauma, unatamani umuone, yaani pengine akicheza mpira?
Ambaye kutoboaga yani.
Hajatoboa. Hassan Twa.
Anajihusisha na nini sasa hivi?
Sasa hivi nadhani ipo Iringa huko, si pia maisha ya Iringa, lakini alikuwa anajua sana mpira. Anaweza nafasi kama yangu.
Okay. Beka, wewe ni mfuatiliaji wa mechi za nje?
Naangalia.
Kuna beki anaitwa Sergio Ramos, lakini pia kuna Martin, Paul Martin anacheza AC Milan. Ukichukua mabeki wale wawili utakuja na yupi?
Na Sergio Ramos.
Kwa nini?
Ndio mtu ambaye namwangalia sana. Naangalia sana, nafuatilia uchezaji wake, jinsi anajituma mazoezini, kwa mtu ambaye navutiwa naye sana.
Pengine unatamani kuja kuona mtoto wako akicheza mpira kama wewe?
Sema inshallah, huwezi kumpangia Mwenyezi Mungu kipaji atakachompa. Aweza maisha anacheza mpira lakini yeye akawa mwimbaji au mimi nacheza mpira yeye aka nafasi ya jeshi au ya polisi. Kwa hiyo kama atatokea na kipaji cha mpira nitamuendeleza, kama atatokea na kipaji kingine nitamuendeleza.
Hebu zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wenu hapo Jumamosi.
Tunaomba tu mashabiki zetu kwamba waje kwa wingi Zanzibar, wajitokeze kwa wingi na wasikate tamaa, wala wasikate tamaa timu yao. Sisi tunakwenda kupita katika hiyo mzunguko wa pili na magoli mengi.
Okay, twende.
Mwamnyeto, kawaida binadamu huwa anabadilika. Unapokuwa na mafanikio kuna vitu huwa vina change. Ushawahi kujifananisha wewe wa Mwamnyeto sasa hivi na kipindi kile hali tete ya kiuchumi?
Upotee yani. Kipindi unajitafuta.
Amna Mwamnyeto yule na huyu ni sawa sawa. Ndio maana hata nilipotoka Tanga kuja huku na rafiki zangu wao nilikuwa nao ndio tumekuja na huku. Kwa hiyo tokea nipo nao wadogo twasoma mpaka tumeweza timu moja sote, mimi ndo nikafanikiwa kupata mafanikio. Kwa hiyo nipo nao mpaka sasa.
Hujanielewa swali langu.
Basi tumeingia katika historia ambayo singeweza kufutika katika maisha ya mpira. Kuweza kuingia shirikisho mpaka kufikia fainali za kuchukua kombe. Lakini hajaweza kufanikiwa kuchukua kombe. Lakini mpaka sasa tumeingia katika historia ambayo kuna wachezaji wamekuja Yanga na watapita, walifika mpaka fainali hapo. Kwa wale waliokuja nao kucheza hapa watasikia stori zetu kama walikuwa mtu fulani fulani mpaka timu ifike fainali. Hiyo ndio kitu ambacho mpaka tunajivunia kwa sisi tuliokuwepo mpaka kufikia hapo.
Labda tumalizie, tumekuchosha sana, lakini Mamelodi Sundowns, kipindi hicho Yanga anakutana na Mamelodi Sundowns, wewe ulikuwa captain na ulikuwa uwanjani. Scenario ilivyokuwa umetokea ukaonekana mwenyewe kama unashangaa kama captain, na baadaye kwaja malalamiko mengi kwamba captain ndo ambaye kasababisha, pengine itakiwa uende ukamforce refa kwenda kuangalia kwenye VAR mara baada ya pale. Au unaweza kutuelezea scenario jinsi ilivyokuwa imeenda na kwa nini ulikuwa umedelay?
Hamna, kwa sababu tukio lilotokea na mimi nilimfuata kwa hata picha pia ninao kwa maana najua Jalasi Mkude. Nilimfuata pale tukamwambia nenda kaangalia, lakini cha ajabu mpaka sisi tukashangaa wakati goli na napigwa ile tukio ile VAR ilizimwa. Akasema kwamba pale VAR haionyeshi, mimi nasikiza kutoka. Kwa hiyo sibidi nichukue maamuzi, nisikilize ndio nitachukua maamuzi. Kwa hiyo tumlazimisha pale, na kwa tukiangalia VAR pale, VAR haikuwa haionyeshi, imezimwa kabisa. Kwa hapo nasikiliza kutoka kwa watu ambao wa juu. Kwa sababu siwezi tena kumforce tena aende kwenye VAR, wakati VAR pale kanaonyesha kwamba VAR haionyeshi. Kwa hiyo mimi nasikiliza huko, mimi tena siwezi tena kuniangalia mimi nikasikiliza. Kwa hiyo nasikiliza yeye na kutoa maamuzi yeye.
Na mliuliza kwamba ile VAR ni mistake ilitokea ikajizima au waliwajibu?
Walisema kwamba yenyewe mtandao sio ilikuwa nini, kwa ilizima tu.
Kwa scenario hiyo hiyo, kwa scenario hiyo hiyo, sorry, kwa scenario hiyo hiyo.
Mwamnyeto, kuna dhana
Wangekuwa ni Waarabu, wanasema kama angekuwa ni Waarabu pengine kungekuwa na force kubwa sana ya mpaka kitu kingine kingetokea. Kama wachezaji mlikaa mkasema kama angekuwa timu za Uarabuni pengine wangepata haki zao, au umeona kama imepita soft tu.
Ile ni falsafa yao. Lakini sisi kwa sema kwa huku Tanzania watu wengi wanamtegemea kapteni ndo akamlalamika refa. Lakini upande wa Arabu kitu cha labda wamefundishwa tokea labda kwenye academy zao kwamba tukio likiwa la utata wanakuja mpaka hata benchi la ufundi unaona mpaka wote benchi la ufundi za jioni wakaenda kumzonga refa. Lakini sisi kwa Tanzania tunataka kapteni ndo aende pale kumzonga refa peke yake.
Mwamnyeto, kuna dhana imejitokeza ama imejengeka. Young Africans imekuwa mkifanya matukio kama ya kulipa visasi katika siku za karibuni, labda timu imewafunga na nyinyi mtafunga magoli kama hayo. Huku nje ukizungumza na mashabiki wengi wa Young Africans wanasema wanaitamani sana Mamelodi kwa mazingira ya kulipa kisasi. Nyinyi kama wachezaji sasa ndani, imetokea mmekutana au na nyinyi mna passion kama hiyo ya kutaka kukutana nao ili mfanye hicho ambacho kinaitwa kulipa kisasi?
Hamna, kama itatokea basi tunawakaribisha na tunapenda pia itokee, lakini kusema kulipa kisasi au kumfunga mtu goli nyingi labda hamna, itokea tu siku uwanjani tutakapowakamata ndio goli itakapokuwa nyingi. Lakini katika mpira ushindi ushinda goli moja pia ni ushindi. Lakini tuwaomba sana siku tukutane nao tena ili wajue kwamba walitoka udhulumishi.
Asante sana team captain.
Kwa hiyo shukrani sana.
Asante.